Andika, wazee wetu waliishi kwa vita na visasi. Wazee wetu waliishi kwa vita, ngumi, visu na visasi. Taifa hili ama kabila hii na kabila hii hawaoani. Kabila hii na kabila hiyo ni vita kwenda mbele. Kabila hii hapa na kabila ile pale, yani wakikutana ngumi inaanza. Kabila kama hizo zipo ambazo wakikutana wanaanza ngumi. We kabila fulani, anavua, anaanza nini? Ngumi. Makabila zipo, hamjui tu. Haleluya. Na zimetokana na nini? Na mfumo mbaya ya wazee wa zamani. Wao ndio walifanya hivyo, waliishi kwa namna hiyo, kwa ngumi. Na umeshaandika na visasi.
Ikifika dakika 5 unakata sasa.
Wazee walimwaga, andika, wazee walimwaga damu.
Umeshakata.
Andika, wazee walimwaga damu sana. Wazee walimwaga damu sana. Walimwaga damu sana ya watu, sio ya mbuzi wala ya kondoo. Walimwaga damu za watu sana. Katika vita vyao na visasi walifaulu kumwaga damu za watu sana. Andika, wazee wetu waliamini katika miungu yao. Waliamini katika miungu yao na kutoa makafara ya aina yote. Wazee wetu waliamini katika miungu yao na kutoa makafara ya aina yote. Tutaenda kusoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 10. Atakayepata nitaomba asome kitabu hicho kizuri cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wazee walimwaga damu za watu sana. Wazee waliamini katika miungu yao. Kabla ya wamishonari kuja Afrika, wazee wetu walikuwa, kila mzee alikuwa na nyumba ya vinyamkera. Kila mzee alikuwa na mizimu yake ambayo alikuwa anaiabudu na kufanya ukoo wake wote uweze kusujudia kwenye mizimu hiyo. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna